Ndiyo, Mungu ametupatia kila kitu ndani ya Yesu. Na hiyo ni tamko kubwa sana. Tusome katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Tutasoma baadhi ya sehemu hapa sasa hivi mfululizo. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika mioyo ya mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kuna mambo ambaye yani hata kufikiria tunashindwa kufikiria. Na ndio maana mambo ya imani ni kitu zaidi, ni kitu cha ziada, sio kitu cha kawaida ambayo unaiona katika mambo ya dunia ya kawaida. Ndio maana tunaita ni miujiza. Mungu anafanya yale ambayo usingetegemea. Ndio maana shilingi 100,000 wakati Mungu anaibariki inakuwa ni 300,000. Ni wakati Mungu anaingiza ile baraka yake ndani ya maisha yetu, hata yale ambayo kwa macho labda yanaonekana kidogo, lakini kwa sababu Mungu anaingiza nguvu yake pale, yani huwezi kuamini. Inakuwa ni ajabu sana. Warumi 8 na mstari wa 32 nasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Hivi kama Mungu yuko tayari kumtoa mwana wake kwa ajili yetu, unafikiri itakuwaje atunyime mambo mengine ya kawaida kawaida? Wewe mwenyewe fikiria. Kama wewe una mtoto, umtoe yeye sadaka, au mtu akuombe mpe gari lako au nyumba yako au kitu kingine ulionayo, hivi ungempa mtoto amuue? Si ungempa ile kitu? Kwa sababu mtoto huwezi ukamtengeneza upya. Hata kuwa kama gari unaweza kununua, lakini mtoto ni mwanadamu hai, huwezi ukamkopi. Na Mungu sasa alimtoa mwana wake. Sasa inasema hivi, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Fikiria hiyo kidogo. Katika Waefeso wa kwanza na mstari wa 13 hadi 14 tunasoma hivi: nanyi pia katika huyu mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake. Kwa hiyo tunasema tunaamini kwamba tumepokea, Roho ameingia ndani yetu na anashuhudia. Sasa sijui tunasubiri nini? Tunahitaji kufanyia hiyo eneo kazi katika maisha yetu. Na mimi ninajua kwamba wakati unasoma, najua maisha yako yatakuja kubadilika utakapoanza kutumia hayo maneno na kuendelea kuyatafiti. Of course, hii ni kozi ndogo sana, lakini utakapoendelea kuyatafiti utaona kwamba maisha yako hayatakuwa kama zamani, yatabadilika moja kwa moja, kwa sababu neno la Mungu linabadilisha watu. Tunarudia tena Mathayo 21 na 22, na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Ahadi ya Yesu. Kama vile ilivyokuwa kwa Adamu alipokuwa pale Edeni mwanzo, kabla ya kuharibu kila kitu, Mungu amekupatia vyote kwa wingi, uweza wake, wingi wa vyote, hekima yake, nguvu zake na utukufu wake. Pokea. Pokea. Kazi yetu ni kupokea na kuamini kwamba ni kweli. Vyote vipo tayari, usiifungie ndani ya boksi. Okay. Swala linakuja, ni kweli Mungu ana uwezo wa kukupatia kila kitu, lakini je, kweli anapenda kufanya hivyo? Hebu turudie kusoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kama alikuwa tayari kumtoa mwana wake, si ni rahisi zaidi, gharama ndogo zaidi kukupatia uponyaji, uongozi na mengine unayohitaji? Unaonaje? Tafakari hiyo kidogo. Tunahitaji kumuona Mungu jinsi alivyo. Kama sisi tunamuona Mungu tofauti na jinsi alivyo, tunahitaji kubadilisha mtazamo wetu, kwa sababu tunahitaji kumuona katika ukweli wake. Mimi ninapoona uwema wa Mungu, imani yangu inabadilika. Ninaanza kuamini kwamba yeye ni mwema kwangu pia. Mungu anajali kila eneo la maisha. Usimsikilize shetani anayejaribu kukuambia kwamba sio hivyo. Kila eneo la maisha lako anaijali. Kila eneo ya maisha yangu anaijali. Tutakapoendelea na somo, sura au sehemu inayoingia ni Injili ni uweza wa Mungu uleta wokovu kwa kila aaminiye. Hiyo ni sehemu ya vipindi vinavyofuata. Sasa tumemaliza hiyo sehemu ya kwamba kila mnachokiomba kwa imani mtapewa. Na nafikiri hiyo kwa mafundisho haya yote nadhani itakuwa imeanza at least kupata nafasi ya kukubalika ndani ya mawazo yako, hata kama umekuwa na mashaka katika maisha yako zamani. Kama umekuwa ukiamini kwamba bila shaka ni hivyo, nafikiri umejengwa katika imani yako. Kwa hiyo tutakapoendelea, Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.